Ebana, Nandy pamoja na Fayma wameamua kuunganisha nguvu kazi sasa kumweka mtukati Zuchu na kuhakikisha pia ananyoka time hii. Yako mengi utayafahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Na moja kati ya story nzuri pia na muhimu wewe kuifahamu basi ni pamoja na hii hapa. Kumekuwa na vita mingi hapa katikati, na moja kati ya vita ambayo inaendelea sasa hivi ni Nandy pamoja na Zuchu kushindanishwa hata kwenye matumizi siku hizi ya pesa, mari, kuimba, yani kila kitu imekuwa hivyo. Sema kwa mtoto tu hapo ndo Nandy kapiga gepo, kwa sababu Zuchu kwa hapo inabidi atulie tu. Sasa bwana, moja kati ya tukio kubwa ambalo jana limekuwa likitembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii, na nakumbuka pia kabla ya hili jambo ambalo amelifanya Nandy, Zuchu pia alifanya jambo lake kupitia video kadhaa ambazo aliziposti akiwa anatamba fulani hivi, unajua zile. Na sasa hii hapa pia tumeambiwa Zuchu anaachia ngoma mbili kali ambazo mwenyewe anaziaminia na anajua pia ni ngoma za kwenda kali, unajua zile. Sasa bwana, nafikiri ni kwa mara ya kwanza Fayma anakuwa karibu na Nandy wakiwa wana vibe pamoja kwenye hili jambo. Bwana, kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa chini. Sema huwezi kuelewa hizi mambo usipotusikiliza kwa makini. Hizi mambo huaga zinakuja kwa hadharani mbele huko. Juzi kati nafikiri ulisikia vizuri kile ambacho kilitokea kati ya mrembo Zuchu pamoja na Nandy. Though pia hapa katikati kulikuwa kuna wasanii wengine pia ambao waliweza kuhusishwa na hili beef, lakini tuliambiwa kwamba ile diss ambayo alizungumzia Zuchu kwamba kibongobongo bana hahitaji kushindanishwa na Girls kwa sababu anaandika sana na vitu vingine kama hizo hapo. Alikuwa anamchapa shit Nandy, ila hao wengine hawa walikuja tu. Kuna vita kali ipo hapa mtazamaji, nimekupanga hivyo. Sasa bwana, nafikiri pia unakumbuka kwamba hapa katikati kumekuwa kukishindanishwa nyumba kali kati ya nyumba ambayo anaishi Nandy na nyumba ambayo anaishi ya Zuchu, au ukiachana na wao tu kushindanishwa kwenye mziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho wanakifanya. Sasa kati na kujuza pia Batara Nandy akiwa pamoja na Fayvanny ndani ya hama moja kali huko maeneo ya Zanzibar. Bana, ulimuona pia Nenga akiwa zake Dubai. Yaani familia nzima ni bata batani. We kuweza au vipi bwana? Sasa bana, watoto wa kike ni watoto wa kike tu au vipi bwana? Sasa bwana, moja kati ya story kubwa ambayo watu wengi pia wamekuwa wakiiweka kati sana, ukiachana na maisha haya ambayo wanaishi kati ya Nandy pamoja na mwanadada Zuchu, ni pamoja pia na mziki wao. Sema fresh, leo ningetamani kama ungeniandikia tu, tuwe wazi, hebu vitu vinaongeleka, mbona ndio maana kuna matuzo siku hizi tunashindanisha vile vile. Unaweza kuniambia pia kwa upande wako kati ya Nandy pamoja na Zuchu, yupi ni yupi? Yani yupi ni yupi kwako unaona anakukonga moyo? Kutokea Zanzibar ni ajeni aje huko mnaitizama Hot Chamber, I know that. Unaweza kuniambia pia kwamba ai mi bwana Zuchu ananikosha sana. Lakini pia unaweza kuniambia Nandy anaupiga mwingi au vipi? Mama, okay, mama watoto sasa hivi anaitwa hivyo. Bana, moja kati ya story nzuri kwa siku ya jana ni juu ya Nandy akiwa pamoja na mrembo Fayma Fayvanny wakiwa pamoja kwa mara ya kwanza. Mrembo ambaye siku kadhaa zilizopita hakuwahi kuwa na ukaribu na Nandy, alikuwa na ukaribu na Zuchu. Tulikuwa tunaona wana comment pia, kwa na commentiana kwenye picha zao, lakini pia walikuwa wakivibe pamoja ngoma. Fayma amekuwa akicheza sana ngoma za Zuchu na kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini sasa hii hapa mambo yamechange. Fayvanny ameenda kwa Nandy, wako karibu huko bwana. Kwenye video clip ambayo Nandy anaonekana akiendesha hiyo hama na video alikuwa anaichukua ni Fayma. Fayma bwana anaenjoy sana lile bata ambalo wako nalo pande za Zanzibar. Unajua ni kitu gani ambacho kimewapeleka huko Zenje? Tunaambiwa wameenda kuenjoy, unajua kupunguza ma stress na vitu kama hizo hapo. So watu wanajiuliza pia ukaribu wa Nandy pamoja na Fayma umeanza lini? Na tuliona pia Fayma alikuwa ni rafiki mzuri sana wa Zuchu siku kadhaa nyuma hapo ambazo zimepita, lakini sasa hivi mambo yamechange, upepo umehamia kwa Nandy. Bwana Zuchu inabidi upambane. Hivi bana, hili swali ningetamani pia mnijibu. Kwa nini Bongo hatuna machawa wa kike? Noma sana. Bana, naona tuna machawa kibao kina Bile Baba, lakini watoto wa kike vipi? Mbona mnafeli? Hivi Zuchu na chawa kweli? Mashalavu au vipi?
Bwana, I'm kidding but nimeiona iko serious kidogo yapo, naweza kuzungumza na mimi pia. Sijaona machawa wa kike kabisa, kwa maana watoto wa kike hamna njaa nyinyi za kina Bill Bako ya kina Mwijaku. Maana mpaka leo sijaona kabisa jamani, sioni. Hebu jitokezeni bwana, sema Masha anaupiga mwingi kwa Zuchu bado hajakubali tu kwamba mimi ni bro chawa au vipi bwana. Sema fresh, mimi nafikiri mpaka mida baadaye baadaye sana nikisign out saa hii hapa, sidhani kama kuna baya bwana. Tushamalizana mimi na wewe mpaka baadaye baadaye sana. Kazini wako mimi ni Samba. See you next time.